Mimi binafsi namtambua kama mwamba wa kaskazini, namtambua kama sikio la waliokata tamaa, namtambua kama mtu aliyeweza kuanzisha hatua pale pasipokuwa na hatua. Sikuwahi kutegemea hata siku moja kumwona Mchaga anampa pesa mlemavu. Mchaga anatoa pesa kwa mlemavu, ni jambo gumu sana. Mchaga anampa yatima pesa, ni jambo ambalo haliwezi kuelezeka. Mchaga anakubali kumpa mtu asiyekuwa hata na ndoto matumaini, sio jambo rahisi. Na kwa hili nazidi kusema, si tu kwamba tumepoteza Mchaga bora katika Wachaga wote, bali tumepoteza Mtanzania aliyekuwa zaidi ya kabila lake.
Kuhusu uongozi na umuhimu wa kuandaa vijana wetu kuwa viongozi bora. Baba Askofu, kazi hiyo hatujaifanya, na kwa sababu hatujaifanya tunaanza kuvuna matunda ya kutowaandaa vijana wetu kuwa viongozi bora, watiifu, wa kweli, wanyenyekevu na wenye heshima. Naomba nitumie fursa hii kumwombea msamaha kijana wangu Makonda. Mimi namfahamu na hii ni mara yangu ya pili nimemsema hadharani. Mara ya kwanza nilimsema Simiyu, akaja analia ofisini, nikasema ubadilike, na kwa kweli ameanza kubadilika. Bado ni